Watu hapa mmeshajitangazia kwenda kaburini, na mimi nimekuja kuwaambia kwamba saa ya kwako kwenda kaburini haijafika, maana bado unaishi, na kwa vile bado unaishi, kubali kuwa mwanachama wa nini? Wa ATAPE, kwa sababu unaishi. Yaani nikiwaona hapa kwaya ya Itezi hapa, eti wewe sio mjasiriamali, sio mwanataaluma, unafanya nini? Alafu unasema unataka kuolewa, alafu unasema unataka kuoa. Kumuoa nani? Kuolewa na nani? Lazima uolewe na mwanataaluma, lazima uoe mjasiriamali. Ukiolewa na mtu ambaye hana hivyo viwili, wewe umekula hasara. Mgeukie jirani yako, mwambie ninavyokuona una hasara sana wewe. Yaani kama wewe una mjasiriamali, naomba unisikilize. Kama wewe una mjasiria nini? Si una hasara? Kama hauna mwanataaluma, halafu na wewe unavaa nguo unatembea barabarani unalinga. Unalinga wakati una mjasiriamali wala mwanataaluma. Kinachokulingisha nini? Maana hufanyi chochote. Yaani hata watoto uliowazaa na wenyewe wana huzuni siku zote, maana wanasema Mungu ulifanya kosa gani mpaka tukazaliwa na mama huyu ambaye sio mjasiriamali na baba huyu ambaye hana taaluma. Kwa nini wafadhaishe watoto? Ndio maana nataka kutoa wito. Saa imefika, usiishi tu ili mradi unaishi duniani. Ishi ukiwa mtu mwenye nini? Mwenye taaluma au mtu ambaye ni mjasiriamali. Ukiishi kwa namna hiyo, jamii uliomo itafaidika na wewe. Kanisa ulilomo litafaidika na wewe. Wazazi waliokuzaa watafaidika na wewe. Na hivyo, kwa nini usijisikie huru kuwa sehemu ya wanataaluma na wajasiriamali?